Sema napita kwi unapita kung'anda. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wajui, mimi ni Mfipa. Sasa kama hujui mimi ni Mfipa, sehemu panaitwa Melala. Sijawahi kupakanyaga Kigoma ishanteka nikalalia huko huko. Sasa hivi niko na Diamond Platnumz Simba. Umejipatia danga, limekupa hela ya kupanga, na usiogope wanga, hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, imelipwa mpaka ada. Sisi nunua tofali nikajenge nyumba kibada. Anangongingo aiya mama. Oh. Sasa ndugu zangu, sisi tunajua tunataka tuperform hapa vizuri, lakini hizi speaker hapa mlipoziweka na performance vitaendanaje? Na mimi ni kiherehere wa Zuchu, sababu unajua mimi ni chawa Diamond Platnumz na Zuchu ndo mke wake. Sasa hatuwezi kukubali, itakuwa distance hatuweza kuperform. Itabidi tujitahidi tuweze kupata speaker hapa juu kwa ajili ya performance. Nikiimbia hapa inakuwa kuna delay, kwa hiyo itaenda off beat. Hii ni kwa ajili ya kuongelea tu, au sio? So you can do something. Amapiano mama, mapia kama vipi bobu tetemesha. Ngoja wafanye setup hapa kidogo. Kiongozi alikuwa anaongea, ngoja wafanye setup hapa ili wasanii wasihangaike, kwa sababu speaker zikiwa ziko mbali, msanii akiwa anaimbia hapa kuna delay, kwa atakuwa anaimba off beat. So you can do something. Au vinginevyo mwache watu wa tumbaku waongee, kwa sababu mzee ndugu yetu Ahmed kashakuja hapa kuwasaidia wakulima mpaka wale wadogo wa mwisho kabisa. So cha msingi na cha muhimu ni lazima tuhakikishe tunawaunga mkono wawekezaji wa design hii, kwa sababu wanakuja kumuokoa mpaka mkulima, wanamuokoa mpaka mkulima wa chini kabisa aweze kupata faida yake ya tumbaku. Na ndio maana tumetoka Dar es Salaam, nimeacha kutangaza Wasafi, nikasema nakuja tena. Nimepigwa simu moja tu na Nyerere, nikamwambia ninaweza kwenda hata bure, kwa sababu Mpanda Katavi ni kijijini kwetu, panaitwa Melala. Na mimi ni Mfipa Posuta Taitu Kalesa. Basi nashukuru sana kiongozi, tutaperform hapa, lakini ngoja waweke speaker vizuri.
Anataka kupanda. Sound engineer tuweke sound vizuri. Haya, ngoja apige.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati burudani hizi wakiendelea kujipanga, naomba
Baba Levo, hebu tuambie mambo na sound umeyajulia wapi?
Mimi
Ehe.
tuwie radhi, tunaomba tukitambue chama cha msingi Simbo AMCOS, popote mlipo msimame.
nimefanya show nyingi sana, so nina experience ya namna ambavyo mtu akifanya show itakuwa safi.
Wenyeji Simbo AMCOS, ya mtuwie radhi na mtusamehe sana, na wanachama wenu wote nao pia wasimame.
Ukiimba sound ikiwa iko pembeni unaimba off, au vinginevyo itabidi msanii aje aimbie huku, akiimbia huku watu watakuwa wamuone.
Hawa ndio wanachama.
So that's why nimekuja nimeliona hilo mapema.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulikuwa tumewasahau,
So yeah.
Okay. Na labda pengine experience ya muda mrefu kwenye muziki ndio maana imepelekea uweze kugundua vitu vidogo vidogo kama hivi.
tunaomba mtuwie radhi. Asanteni sana.
Nakushukuru sana.
Miaka 23 kwenye muziki sio kitu kidogo mdogo wangu.
Baada ya kumalizia utambulisho huo, sound engineer naomba set sauti hapo kidogo ili
Yeah.
Okay, shukrani sana.
tuweze kuendelea kuleta wasanii kwa burudani.
Hebu tuzungumzie uwekezaji wa tumbaku na ukapigiwa simu faster ukatua.
Yes, kwa sababu unajua wawekezaji kama hawa wanapokuja kuwasaidia wakulima wadogo lazima tuwasapoti ili riziki iweze kuingia katika mpaka vijiji vya chini kabisa.
Kama alivyosema burudani ni bamba tu bamba, bandika bandua, bandika bandua.
So I respect that and I'm so happy for that.
Yes, yeah.
Yeah.
Yes. Shukrani sana.
Basi
Wow.
Hongera sana.
Umeweka kama monitor eh?
hapa monitor vile.
Sawa.